Well, let's now shift focus to Githurai, where about 600 traders in Githurai, Kiambu County, have vowed to resist a move to evict them to pave way for construction of a bus stage. The group, which comprises of mechanics, food kiosk owners, welders, boda boda operators, and others, accused a local member of the county assembly of ganging up with a cartel to evict them for their own interests. They claimed that the politician was using local administrators and officials of the Kenya National Highways Authority, KeNHA, to displace them under the pretext that the area was a bus park. Led by the chairman of New Jubilee Garage, Stephen Kimani, the traders said they want justice and fairness to prevail, maintaining that no notice was issued to them or any form of public participation exercise carried out.
Na hawaongelei mambo ya hii watu wengine. Na mimi nikawauliza hiyo swali, nikawauliza mbona wanaongelea mambo ya mabasi na kila mtu hapa anaamkia asubuhi kutafutia unga? Na saa hiyo wanaambia sijui watoe hizi mavibanda na hizi magari, hakuna mahali wanaonyeshwa ati wahamia hapo.
Na venye wanaweza gawanisha twice, watu wabaki upande mmoja wafanye kazi wakitengeneza ule upande mwingine, wakimaliza kutengeneza huo upande wahame kutoka hii side ingine waende ile side ingine.
Kama ni ku-upgrade, waambie mechanics kujeni mkae hapa, watu wa mahoteli wakae mahali fulani. Kama ni kutengeneza itengenezwe, hatujakataa kutengenezwa, but tuhakikishiwe tunakaa hapo, si ati tuende baada ya siku 2 ndio turudi.
Hakuna baadhi ya viongozi ambao wanafanyia hapa kwa gereji na kwa soko ambao waliitwa mkutano, ambao wanasema ni public participation. Hakuna hata mmoja wao kiongozi ambaye aliitwa. Hii mkutano iliitanwa na siri, kupigiana simu na kuitana huku kwa vilabu.
Well, we appreciate your viewership this far. We take a very short